Tanzania niko na mkuu Jerry Muro. Jerry Muro, habari ya sasa kaka?
Salama tu, salama.
Kwema.
Safi kabisa.
Naona tayari uko kwenye uzi wa taifa, timu ya taifa ya Tanzania na mapema kabisa umekuja kuanikiza timu yetu ya taifa.
Afe beki afe kipa.
Unaona nini juu ya mchezo huu wa leo?
Tuko vizuri, mchezo ni mzuri. Na kikubwa tuna timu nzuri. Na hata ukiangalia timu yetu ilivyo, timu iko vizuri sana. Na kiuchezaji na hii ndio timu ya taifa. Unajua hatuna timu nyingine na hatuna taifa lingine. Hili ndio taifa letu na hii ndio timu yetu. Kwa hiyo hatuna chochote cha kufanya, hatuwezi kulia, hatuwezi kuomboleza. Tunachofanya tunatoka kibabe na kitemi, tunasonga mbele.
Mheshimiwa Jerry Muro, wakati kama huu msimu iliyopita ilikuwa ni game ya kwanza dhidi ya Lesotho pale Chamazi. Tulipata draw ya bila bila na Lesotho. Pengine hamasa ile ilikuwa wakati ule na hamasa ya sasa hivi, unaona tofauti ipi?
Mambo yamebadilika sasa hivi. Mambo yamebadilika. Kadri siku zinavyoenda mbele, hamasa inaongezeka kwa sababu tunafanya vizuri. Na wote mnajua timu zetu zinafanya vizuri na nchi tunafanya vizuri, na ndio maana umeona hata sisi leo tumetoka vijijini huko, tumekuja mjini. Hatukuja kushangaa magorofa, tumekuja kutoa support na kushangilia kwa timu yetu. Sisi ndio wadau wa michezo, sisi ndio wadau wa mpira. Hauwezi ukatutenga mbali na mpira. Mpira ni maisha yetu. Mpira ndio utamaduni wetu. Mpira ndio kielelezo cha uzalendo wa nchi yetu. Na mpira ndio kila kitu tunachokifanya kwenye taifa letu. Na hata ukiangalia leo hii tuna wachezaji karibu nusu ya wachezaji wa timu ya taifa wako mbele. Bwana Samatta, Msuva, wachezaji wengi, Farid Mussa wako nje.
Kina Farid Mussa. Kina Mandawa.
Kwa hiyo na sisi tunafurahi kuja kuwaona wakitoka nje wanakuja nyumbani kama ilivyo Ulaya. Cristiano Ronaldo anacheza Italy, akienda Ureno watu wanapata fursa ya kwenda kumuona Cristiano Ronaldo yule wa Juventus. Na sisi tunapata fursa ya kuja kumuona Mbwana Samatta, kuja kumuona Farid Mussa, kuja kumuona Simon Msuva, kuja kumuona Mandawa. Na hii ndio heshima tunayoitaka. Na tukifikia hapa, ukiona nchi ina wachezaji wamekwenda mbele, mpira unabadilika. Ndio maana hata leo tunaingia na Guinea Bissau, akubali akatae, leo lazima akae na atakalishwa.
Mheshimiwa Muro, tumeona kiwango cha Samatta hasa kwenye mashindano makubwa kama UEFA akifunga pale Anfield. Pengine unatarajia nini kutoka kwa Mbwana Samatta Samagol?
It's a matter of time. Na hapa atafunga. Leo anatupia ya kutosha. Leo tuko vizuri. Yaani ni swala la nafasi tu. Hata Sadio Mane ukimwona anavyotupia akiwa Liverpool, akienda kwa Senegal kuna saa mambo yanaenda sio. Lakini hapa tunaenda kutupia mzee.
Lakini Mheshimiwa Muro, hebu nikuulize swali dogo hapa. Kuna kipindi cha nyuma hapa tulikunukuu ukisema kwamba kwa timu yako pendwa ya klabu ya soka ya Yanga kwamba pale hakuna kocha, kuna mtu mhamasishaji. Na leo hii hayupo tena Mwinyi Zahera. Tia neno hilo.
Ikiwaka mulika, ikiwaka mulika, ikizimika papasa. Mimi ni nabii nilisema na yametimia. Nilisema mimi mtu atakula saba, mtu akagongwa saba enzi zile nikiwemo. Tukaenda tarehe 4, nikasema leo tarehe 4 mtu anagongwa 4, mtu akagongwa 4. Na juzi juzi nikaambia wenzangu, yule jamaa, wewe ushaona wapi mkongomani ni kocha bwana?
Mheshimiwa Jerry Muro, wewe umekuwa msemaji mzuri sana kwa wakati ule. Sasa hivi yuko Bumbuli, yuko pale Nugas.
Angalia namba ya kiatu. Angalia namba ya kiatu. Angalia size ya kiatu.
Hebu tia neno hapa. Tia neno, tia neno.
Wewe angalia namba ya kiatu, angalia size ya kiatu.
Wewe ungekuwa ni wewe unaambiwa bwana, hebu mmoja kati ya hawa au ni nani ungesema kwamba hapa angalau kidogo anaweza kavaa hiyo namba ya kiatu chako angalau.
Of course kiatu ni kikubwa, namba ni kubwa.
Asante mheshimiwa.
Asante.